مقسم الآجال والأرزاق، الهادي لأحسن الأخلاق، مالك يوم التلاق. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها للحظة الفراق والتفاف الساق بالساق وإلى الله المساق. وأشهد أن محمدا عبده ورسول الله، سيد ولد آدم على الإطلاق، خير من ركب البراق وتمم مكارم الأخلاق. صلوا عليه الله ربنا ثم سلم، وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، حيث أمرنا في كتابه الله الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye Ijumaa iliyopita tulisimamia kwamba alifika kiwango na sekta ya kuuliza masahaba wake katika viwanja ama katika mlima wa Arafa, je, nimewafikishieni kwa yale aliyonipatia Allah tabaraka wa taala, ikiwa ni dini hii ya Kiislamu na da'wa ya dini ya Kiislamu kwa jumla. Masahaba waliebuka na jibu wakimjibu Rasulullah, naam ya Rasulullah, qad ballaghta wa addaita wa nasahta, hakika umefikisha da'wa ya Allah tabaraka wa taala kwetu, na hakika da'wa kama hiyo uliifanyia uadilifu na ulitupatia nasaha kemkemu katika da'wa ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala alikupatia kama amana tufikishie. Nini tunasoma baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupewa amana ya dini hii ya Kiislamu, naye anazungumza mbele ya aliyowafikishia nao ni sahabatu Rasulillah radhiyallahu anhum wa radu anhum. Je, nimewafikishieni amana iliyotoka kwa Allah? Nimewakamilishieni dini hii kama nilivyopewa na Allah tabaraka wa taala? Masahaba walisema naam ya Rasulullah. Na sisi Waislamu leo tunaijibu vipi suala kama hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ikiwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baada kuambiwa hivyo alinyosha kidole chake akimwambia Allahumma, e Mola we, shuhudia, hakika yangu mimi nimefikisha. Niambie ndugu yangu Muislamu, sio mimi na wewe leo tukitafutana mashahidi, binadamu mwenzako ndio anakuwa shahidi. Lakini ikiwa Rasulullah shahidi wake ni Allah tabaraka wa taala, hali yetu itakuwa namna gani siku ya Kiyama na sisi tunacheza nini? Masahaba wanamwambia naam ya Rasulullah, kad ballaghta wa addaita wa nasahta, umefikisha ukamilifu kiukamilifu bila ya khiana. Lakini leo ni wangapi wangapi katika mimi na wewe tumeikamata dini hii kwa uadilifu aliyofanya Rasulullah, kwa nasaha alizozitoa Rasulullah kuhusu dini hii alivyopewa na Allah kama amana itufikie mimi na wewe, tunaitumikia namna gani dini hii ya Allah tabaraka wa taala? Wangapi wangapi leo wameswali salatul fajri, bali wangapi wangapi jana waliswali salatul isha, bali wangapi wangapi leo katika nafsi zao wamesafiana na wenzi wao. Hii ni uaminifu kutoka kwa Mtume na uadilifu katika da'wa hii? La wa alfi la. Vipi Muislamu kama Muislamu akose kuswali swala tano kwa siku, ama aswali swala tano lakini swala zenyewe zikawa ziko na majongo majongo, na yeye anakuambia mimi naswali Sheikh, lakini mbona shida ziko pale pale. Wewe umeswali swala ada, lakini sio swala ibada.
Vipi Allah ambaye kwamba ni mkweli wa ahadi anatimiza ahadi yake, anamwambia kila Muislamu, na aya hii alipewa Mtume atufikishie sisi. Moja miongoni mwa uadilifu, Mtume akatufikishia sala mpaka anaondoka kwenye mgongo wa ardhi, anasema as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum, hala hala sala umma wangu, sala umma wangu. Lakini uadilifu aliofanya Rasulullah katika suala zima la swala aliufanya kama namna Allah alivyomwamrisha, waambie umma wako waswali ambao ni waja wangu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala atakayeswali umma wako itamweka yeye mbali na machafu na mabaya. Swala tano: alfajri wadhuhra wal asr wal maghrib wal isha bil jamaa, tanha anil fahshai wal munkar, itatuweka sisi mbali na mabaya na machafu. Lakini naiuliza suala, ikiwa hii ni moja miongoni mwa uadilifu aliyofanya Rasulullah kutufikishia swala tano, ukamilifu wa da'wa yake katuletea Rasulullah swala tano na namna ya kuzisali na faida zake tutakapozipata. Swala ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Isra wal Mi'raj anateremshwa akipandishwa, nenda kazipunguze, anaambiwa na manabii wenzake kazipunguze swala 50. Mpaka anafika kwa Musa alayhi salatu wassalam, anamwambia ya Muhammad, umma wako hautoweza hizi swala, rudi tena zikapunguzwe. Umma wangu kapewa mbili, tunao walileta kashehe. Ziliteremshwa mpaka zikafika tano, ambazo kwamba leo tunacheza nazo danadana, tukitaka tunaswali, tukitaka hatuswali. Uadilifu katika swala tuliufanya kinamna gani? Na swala hii tunayoswali huipati katika dini zingine isipokuwa hii dini, dini ambayo Allah alisema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii katika viwanja vya Arafa nimeikamilisha dini yenu, dini ya Kiislamu. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimeitimiza neema yangu, neema ya Allah kwenye dini yenu. Waraditu lakum alislam dina. Intabih, na Allah ameridhika kwamba dini ya Kiislamu ndio dini, hakuna zinginezo. Lakini dini ya Kiislamu haiwezi kusimama mpaka mwanadamu awe na sala. Je, suala la sala kila Muislamu ajiulize, ikiwa Rasulullah alitufikishia sala kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa nasaha kemkem, suala la swala tuko nalo namna gani? Allah anamwambia kila Muislamu, hakika ya swala yako inakuepusha, inakuweka mbali wewe na machafu na mabaya. Zinaa ni uchafu, ni ubaya. Kusengenya ni uchafu, ni ubaya. Kutiliana fitna ni uchafu, ni ubaya. Kuwagonganisha Waislamu ni uchafu, ni ubaya. Kudhulumu familia yako ni uchafu, ni ubaya. Kuteta na familia yako bali na wazee ni uchafu na ubaya. Kula mali ya aitam ni uchafu, ni ubaya. Kubeti ni uchafu, ni ubaya. Vipi leo Muislamu anaswali na bado yuko kwenye sifa kama hizi na anataka kunyoshewa mambo yake na Allah tabaraka wa taala? Mbona leo ikiwa Allah tabaraka wa taala kwenye uadilifu mmoja miongoni mwa uadilifu aliofanya Rasulullah, alimfikishia kila Muislamu sala, alafu akamwambia kila Muislamu, Allah anakwambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala yako Muislamu inakuweka wewe mbali na machafu na mabaya. Lakini tukiuliza sual, limadha hadhihi sifatu dhalimatu indana wa nahnu nusalli fi kulli yawmin khamsa marati, kwa nini sifa chafu hizi tuko nazo sisi? Na sisi kila siku tunaswali swala tano. Kila mmoja aipige darubini nafsi yake, illa man rahima Allah, wale Allah mwenyewe aliwatenga akasema hawa ni wangu. Lakini tujiulize, Allah aliwatenga kwa sababu gani? Tutapata mbele ya khutba. Lakini wengi katika sisi, bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja aiangalie nafsi yake. Je, ameponea usengenyaji? Je, ameponea udaku? Je, ameponea kuwachechanisha Waislamu ama mabinadamu wa Allah? Je, ameponea katika kuwaudhi binadamu wa Allah? Je, swala tano zake ziko namna gani? Ikiwa yaswali swala tano, aiangalie haya yote.